Asifiwe. Mwangalie mwenzako usoni, ukimwona amekasirika mpe pole huyo, ujue ni wale wale. Bado wachawi wapo hawapo? Hiki kijiji hakina wachawi, ina wanafunzi tu, watoto wadogo hao. Hao ni mabwana mdogo, wajukuu. Jana nimewaalika nikaweka dau la bure, atakayefanikiwa kunitoa kamasi aje achukue 500,000.
Hamna maji. Ah, wanaleta.
Simiyu yote wameshindwa. Kumbe wachawi wa Simiyu ni nyangarakata, ni takataka. Hebu mwambie, mwangalie mwenzako usoni, ukimwona amefunika meno ujue tayari hao ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, imbeba,
Yako mwanangu nimeinai. Yako nimeinai mwanangu. Unaitaje?
ara. Alafu sikiliza mwanangu, usitishwe na wachawi.
Unaitaje?
Mtu mzima hatishiwi nyau.
Tuambia kuzunguka baskeli.
Ngoja nikupe siri mojawapo. Unapenda niseme? Mchawi asikutishe, lakini asikutishe. Hebu washa basi hiyo generator. Achaneni na huu umeme una mapepo.
Ile maiki nyingine pale. Ile.
Washeni generator bwana. Jamani, haleluya. Leo nataka niongee vitu vingi na nasubiri umeme. Ubarikiwe sana. Kamata mwanangu huo umeme. Na mafundi mitambo mwe mnakemea budogo budogo. Ukizingua kamata, kemea kwa jina la Yesu. Alafu ukikatika tena hapo tutaanza kuwasaka mtaka mtaka. Yaani mchawi atakayejaribu kutesti hii mitambo, yaani ikizima tu leo na yeye anazima. Hawezi kutoboa asubuhi wakati anatuchezea hapa. Hatuna mchezo, tumekuja furu. Semani haleluya. Mwambie mwenzako hii ni furu. Hatujaja tumekopa, tumekuja tumeaga. Jamani haleluya. Usisumbue vyombo. Fata anayeongea ni mimi hapa. Ubuhiri wima na bendera chuma, mlingoti chuma. Unaonea vyombo? Fata mimi hapa. Aya. Tena kwa wale wasionijua labda nijieleze kindani, eti Labda kama umeshindwa hata kunisoma nyota, naitwa Seya Kabula Lo Dark Angel White Craft. Ni nyota namba 5 kwenye uchifu wa Satanism. Uende ukanitafute huko basi, maana najua wachawi wa umu hata kusoma nyota hawajui. Alafu wanadanganya watu, tutakubadilisha. Badilisha Katekela uone. Sikiliza mwanangu, usitishwe na wachawi, ni nyangarakata hao. Hata wale wazee waliokuwa wanatembea na fimbo, waambie watembee nazo hapa sasa. Hapa hatuna kingine tunachotangaza, ni jina la Yesu, kamanda wa makamanda, bingwa wa mabingwa, simba wa kabila la Yuda. Haleluya, haleluya. Usitishwe na nyangarakata, mtu mzima atishiwi nyau. Hapa tuna Bwana aliye simba wa kabila la Yuda. Jamani, haleluya. Na hivi naongea ili uamini nina Yesu. Hivi vyombo leo havitazima tena. Kama kuna mchawi anayejua kuroga, atesti vizime tuone. Hapa hatujaja hapa kuigiza, hapa tumejaa na tuna Mungu mwenye nguvu. Jamani, haleluya. Na sasa na mimi natangaza tangazo. Wachawi jana walishindwa kuniroga. Leo ni Jumamosi. Kama hamjui kuomba, ngojeni ni washauri. Wachawi wadogo wadogo, najua wanafunzi wa uchawi, niwape mihimili ya kuombea. Leo ni siku ya satanajia. Hebu omba satanajia.
alafu itue miali yake na radi zake. Zikifanikiwa kunitoa kamasi, I say wallet hii hapa 500,000 uje uchukue, maana najua hata awe Lucifer kwa Yesu ni mkia tu huo, tena mkia wa kenge, si lolote si chochote. Jamani, haleluya! Walokole wa Bariadi na Simiyu sema amen. Habari ya mjini ni kuokoka. Ushindi wa maisha yako ni kuwa na Yesu Kristo. Sema amen. Siku zote ngoja nikwambie kitu. Uchawi una nguvu kwenye vitu hivi viwili. Nielewe. Kitu cha kwanza ni imani. Watu wa Simiyu mnarogwa sana na wachawi kwa sababu moja. Sababu yenyewe mnawaogopa sana na mnawatetemekea. Msijue kwamba baba yao mwenyewe Lucifer alishatupwa tangu mbinguni mpaka chini kabisa ya kuzimu. Hana amri wala mamlaka yoyote. Sasa siku zote ukiwaogopa wachawi ndio wanapata nguvu za kukufata, lakini ukiwadharau, hata kama wana nguvu kiasi gani, wao wenyewe wanatoroka. Lakini nataka nikwambie, tuliookoka tuna sababu za kuwadharau wachawi, kwa sababu tuna Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, aliye kiboko ya wachawi wote. Jamani, haleluya! Mbona unakasirika? Au na wewe ni wale wale nini? Nigonge nisigonge? Nigonge nisigonge?
Umewambia kweli watu maji?
Hebu gonga tano na mwenzako mwambie usiogope wachawi, ndugu yangu.
Umewambia kweli?
Kama unawaogopa, Yesu yupo leo. Umpokee ili akatawale na wewe. Sema amen.
Wamepata.
Sema amen.
Hatutawahi kufa kwa sababu ya akili.
Nasikilize sasa, leo ni siku nyingine.
Gumu kubaya sana.
Tumekuja kumnena huyu Yesu, mwana wa Mungu aliyekufa na kufufuka. Funika macho yako kidogo. Baba, kwa jina la Yesu, ninalisifu jina lako, maana lina nguvu ya kuweza kutusaidia. Nami naalika utukufu wako mahali hapa, ukatukuke wewe kwa ajili ya watu hawa, kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Asoma maandiko haya matakatifu. Hebu niombe unisikilize kidogo. Mwambie mwenzako sikiliza kidogo rafiki. Kitabu hiki cha Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ile ya 7 mstari kuanzia wa 11. Nisikilize tafadhali. Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walikuwa wanafuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti. Hebu sema maiti. Maiti unaijua? Maiti ni nini? Maiti ni nini? Ni mtu aliye rest in peace, si ndio? Hapa Biblia inasema kulikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Watu wengi wa mjini walikuwa pamoja na yeye. Bwana alipomuona alimuonea huruma. Unapenda niseme? Yesu anatuhurumia wanadamu. Ndiyo maana alikufa msalabani kwa ajili yetu. Alimuonea huruma huyu mama aliyefiwa na kijana. Alipomuonea huruma, Biblia inaendelea kusema, akamwambia yule mama mjane, usilie. Akakaribia akaligusa lile jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua lile jeneza wakasimama. Yesu akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akakaa, Akaanza kuongea naye, alafu Yesu akampa mama yake. Hofu ikawashika watu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Nisaidie kusema amina mpaka mbinguni wasikie. Jamani, haleluya. Habari hizi njema zinamhusu Yesu Kristo, huyu aliyetutuma tuje hapa Simiyu. Yesu wakati anaishi duniani alikuwa na miaka 3.5 tu ya kazi. Wakati akifanya kazi duniani, akihubiri Injili na kuponya, akifungua walio wafungwa, akiondoa vifungo na kuwarejeshea heshima na uzima wao, watu wengi walimfuata nyuma kila alikokuwa anaenda. Kwa nini walimfuata Yesu? Ndani mwake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima mpaka leo, jamani, haleluya, mpaka leo huo uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru inang'aa gizani, na hiyo giza haliiwezi. Watu walipofika wakamuona Yesu, kila aliyekuwa mgonjwa saa ile ile alipona.
Nipige picha moja. Kompyuta ionekane.
Waliokuwa wafungwa walifunguliwa, vifungo viliwaachia.
Watu nyuma waonekane.
Waliokuwa matasa walizaa, waliokuwa viwete walitembea, waliokuwa viziwi walisikia, waliokuwa vipofu waliona. Kila aliye na shida, shida iliondoka. Ndiyo tabia ya Yesu tunayemhubiri hapa. Hata hapa anatenda, hata hapa anaweza, hata hapa anaponya. Ni mwanaume peke yake mwenye levo ya Mungu, mbingu zimemwamini, akaja duniani kukomboa watu wenye dhambi na mateso. Jamani, haleluya, haleluya. Wakati Yesu anatembea, siku moja akiwa na wanafunzi wake, akaenda akaingia kwenye mji mmoja, mkoa mmoja unaoitwa jina Naini.
Imegoma bwana. Imegoma sura imekaza.
Akafika pale Naini, geti likafunguliwa, anaingia tu ndani na lango, akakutana na msiba, watu wanaimba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah.
Imegoma.
Wanaimba nyimbo ya msiba, mtoto amekufa. Wakristo nao wako wanaimba nyimbo zao, tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Wakati wanaimba, Biblia inaeleza habari ya huyu marehemu kwamba alikuwa ni mtoto mzuri, kijana mwanaume, mtoto wa mama ambaye ni mjane. Huyu mama aliolewa na mume wake, akafurahi maisha, watu wakashangilia harusi. Kumbe katikati ya furaha nyingi kulikuwa na wengine wanachimba shimo, wanaozihaki wanasema tutaona mwisho wako. Wakati anahangaika anafurahia, yule mume akaugua, hatimaye akafa. Siku zimeenda, yule mama akawa na uchungu wa kufiwa mume, lakini moyoni anasema hata kama mume wangu ameniacha, ameniachia faraja, katoto ka kiume katakuwa, kataoa, katazaa, nitapata wajukuu na vijukuu, ukoo wa mume wangu utabaki kuendelea. Wakati mama anafurahi, shetani anamsagia meno na yule mtoto. Yule mama anaendelea kuenjoy maisha na kijana wake. Kijana amekuwa, tundevu tumeota, umri wa kuoa tayari. Pale pale yeye naye homa ikaanza, akaanza kuugua. Wakati anaumwa, yule mama analia, Jamani, nisaidie mwanangu, jamani, mwanangu anaumwa. Wale maadui zake wanasema tutaona mwisho wake kama mwaka huu utaisha.
Hauna load, unable to connect.
Unapenda niseme?
Loading.
Ndivyo shetani alivyo mpaka sasa, mpaka leo unapitia wakati mgumu wa mateso. Miongoni mwa watu wanaohusika na mateso yako, wengine ni marafiki zako wa karibu, wengine ni ndugu zako wa karibu. Mkiwa pamoja mnagonga tano, mnakula chakula pamoja, mnabadilishana na nguo, ila ukigeuka hao hao wanatunga sheria, wanasema tutaona mwisho wako. Kwa sababu gani? Hao wanayapika mateso yako, na ni ukweli usio na upinzani. Sikiliza nikwambie, katika dunia hii, hata kama unapendeka namna gani, hauwezi kupendwa na watu wote. Huwezi. Kama una watu 10 marafiki mnaopendana sana, wanaokupenda kwa dhati ni huyu mmoja, wakiongezeka sana ni hawa wawili, au hamna kabisa. Sio jicho, kila jicho linalokuangalia kwa tabasamu, kila mdomo unaofunguka na kucheka, wewe unafikiri unakufurahia. Katika watu wanaokuchekea kuna wengine wanachekea anguko lako. Hao hao usiku ikifika saa 1 jioni wanafanya ibada za rakaa 5, wanamwambia shetani, nimekamilisha silaha, risasi, dawa, mlango, komo la unyago la kumwasibu huyu. Wanaeleza kwa nini yeye asife, kwa nini yeye aolewe, kwa nini yeye awe na biashara, kwa nini yeye afanikiwe, wakati mchana mlikuwa mnagonga 5. Inafika saa 2:15 wanaalikana swala tarawih. Jamani, twende kule kule kwa jana, twende kule kule kwa jana. Ikifika saa 4 ni masaa ya vikao vya wachawi. Wachawi wote kabila zote 11 Tanzania wanaanza vikao vyao saa 4 kamili usiku.
Unasikia dakika 10 zimesalia. Betri.
Kile kikao wanajadili, leo afe nani, leo tuue nani, leo nani aharibikiwe, leo tuvuruge ndoa ya nani, leo tule nani, leo tukamate nani.
Nanili kiki kimkubwa ile kamera pale.
Kile kikao wanajadili mpaka saa 6 kasoro dakika 10. Mijadala yote wanayojadili hawanaga vikao vya maendeleo. Wachawi wanajadili kuharibu maisha ya watu. Usione magonjwa yanayo trend sasa hivi, magonjwa mengi haya sio magonjwa ya kutibika hospitali.
Betri unayo?
Unapenda nikwambie? Haya magonjwa mnayoyaona, haya magonjwa mnayoyaona, sijui kansa, sijui ukimwi, sijui presha, sijui sukari, haya magonjwa mnayoyaona mengi yanatengenezwa hapa hapa.
Betri unayo?
Sio eti ni majanga, eti hali ya hewa, ni shetani anayeonea watu wasio na hatia.
Betri unayo?
Nisikilize nikwambie, inapofika saa 8, yani hii ni kalenda ya wachawi, saa 6 kamili usiku huwa kuna majemedari wa majeshi ya kichawi.
Ah, kuja maji.
Wale majemedari wako 6 na wataje na majina. Najua wachawi wa umu hawawajui, maana tu uchawi wenyewe ni twakulisi mizimu. Ndio maana hapa tuna taraa upo ni unyangarakata. Wale majemedari wanaitwa Lucifer Gerofokale, mwingine anaitwa Sarikatanasi, mwingine anaitwa Satanajia, mwingine anaitwa Freuleti, mwingine anaitwa Sarikatanasi, mwingine anaitwa Nebirosi na Alkaliarepti. Wao wako 6. Hawa wamemiliki hata siku. Kama umewahi kusikia namba 666, ndio hawa majamaa wale wanaishi kuzimu. Kila siku iendayo kwa Mungu saa 6 kamili usiku, hawa majeshi ya mapepo yanatoka kuzimu, yanakuja duniani, yenyewe yanasambaa dunia yote.
Yanafungua jarida la mauaji na uharibifu kwenye kalenda za kichawi. Yanafanya kazi kwa dakika 30 kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 6:30. Ikifika saa 6:30 wachawi wote wanaanza kukazi, wanaanza wakutembea kinyume nyume, anaanza wakuanga, anakalia ungo yake shuu, shuu. Wakutembea kinyume nyume, hawajuagi wachawi kutembea hivi. Wachawi wakiwa kwenye mimbari ya kuanga hawaendagi hivi. Ukimuona anaenda hivi ujue kaumbuka, ila wachawi wanaendaga hivi, hawajuagi kwenda hivi, wanaendesha hiki, hawajuagi kwenda hivi, na ndio maana ni machafu hayo. Alafu yasivyo hata na akili, unakuta mtu na mama mkwe wake wote wako uchi wa nyama kama walivyozaliwa, yanakaa kikao cha pamoja, yanakutanisha migongo, mama mkwe huku, mkwe mtu huku, yanakaa mikao ya kapa, alafu mtu aliyeua yuko katikati, yanaanza kucheka nyama nyama, yanaenjoy kwamba yameua. Kwa hiyo ikifika saa 6:30 wanaanza kazi zao za kuanga, kuroga. Kuna wale mnaoota ndoto kwamba mko shambani mnalima usiku, alafu mnaamka asubuhi umechoka, kama ulikuwa kweli kulima, na ukifanya hivi unakuta kama vile kuna udongo kichwani. Kinachofanyika juu yako usiombe, Mungu tu akusaidie, maana ni kwa sababu haujaokoka. Waliookoka, kama unasali na unaota ndoto za hivyo, jipeleleze mwenyewe maisha. Una dini hauna Yesu? Maana wakati unaota hiyo ndoto, ikifika saa 7 kuanzia dakika 20 wachawi wanakuja. Wakifika kama hapa, nyumba iko kama ile nyumba iliko kule, wao wanafanya hivi. Wakifanya hivi, ile nyumba yote inakuja hapa. Sasa wewe wakati huo kule umelala, anafanya mguu wake hivi. Akifanya hivi, we kule kwako utaona kama vile kitu kimepiga kishindo kikubwa. Anarudia. Manake nyumba yako iko katikati yake. Anafanya arekonkomra. Akifanya hivi, wewe hiyo nyumba yako utaona kama ni airport iko gigigigigigigigi. Wanafanya hivyo kwa sababu hii moja: mtu yeyote duniani, awe mwenye dhambi, awe mlokole, awe na dini, awe ameokoka, huwa ana nguvu fulani ya utukufu wa kimungu ambayo nguvu yoyote ya giza ikikuona hairuhusiwi kukuingia mpaka uifungulie mlango. Na mlango utakaofungua ni wewe mwenyewe. Ukianza kujaa hofu na kuogopa, ukasema mama yangu we, umusi vilandie kwamba leo tayari vimenipata. Ukiingia tu hiyo hofu tayari. Na ndio maana ukisikia nyuma ya nyumba paka analia wow, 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 mama mau, mama mau, mau, mama mau. Kama una Yesu kweli kweli, fungua mlango kaangalie, utakuta ni paka hawa wawili, mweupe na mweusi. Wana advertise chama cha wachawi. Ni kabila limelochaguliwa likutembelee kwa uchawi. Kwa lugha ya kichawi wale tunaita ibihembe au mapembe. Wanakuja hapo kukamata, kuleta monster spirit, Ili kukamata ACD yako, nguvu yako ya imani, ili wewe ukamatwe na mtandao wao usiweze kujiokoa. Kwa hiyo wakishafika hapo wanaanza kukuita. Kuna watu wengine unaotaga unasikia kama kuna mtu anakuita, Dina, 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 Dina. Ukiitika tu oho, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun, wanakupata, maana nyota yako tayari imerespondi kwao. Wana uwezo wa kukupoteza, au wana uwezo wa kukufanya zezeta, au wana uwezo wa kukufanya chochote. Usipoitika ukakaa kimya, wanaweza wakakutega mlambo. Mlambo ni aina ya uchawi ambao unakanyagwa. Ukiukanyaga tu tayari unaanza kupata matatizo. Lakini ukinyamaza, kama una Yesu umeokoka, ukisema katika jina la Yesu, upanga wa Bwana ukufyeke. Kama ni jirani huyo mchawi, kesho utasikia jirani mama Bere anaumwa yuko hoi. Ukienda kumtembelea atakuamkia shikamo, halafu anakwambia nisamehe nilipostea njia. Ile shikamo, ukisikia mtu yeyote anasema shikamo, maana ya neno shikamo maana yake ni niko chini ya miguu yako, fanya lolote unalotaka, mimi sijiwezi. Kwa hiyo mimi huwa mzee, unajua mimi wazee wengi sasa hivi, wewe mwenyewe ni shahidi, ulishawahi kuona wananiamkiaga tena, anakuta anajipiga kifua anasema shikamo mzee. Nilikuwa siku moja na Jacktan akaona mzee mmoja akaniamkia shikamo, afu nikaibadilishia na sauti nikaitika marahaba. Kwa nini wananiamkia? Naelewa hawawezi chochote, maana mimi niko na mzee wa wazee, Jehova Nisi, Mungu mwenye nguvu. Jamani, haleluya! Kwa hiyo wanafanya hivyo. Ukishatetemeka tu ukasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, tayari kile kishindo kinapotea. Utasikia tu mara moja juu ya jumba kitu kinalia paa! Alafu kama kajiwe kanatembea. Hiyo ni dalili ya kwamba wameisoma tayari nguvu yako ya imani, wamejua una mamlaka kiasi gani, una nguvu kiasi gani. Kuna watu wangapi wanaweza kukusaidia wakikukamata wachawi? Unaweza ukaenda kwa waganga wa kienyeji wangapi wakusaidie? Unaweza ukaenda makanisa mangapi kuombewa na watu wangapi ili upone? Wakishaona hivyo, wanatengeneza sasa kombola. Masaa ya kutengeneza hilo kombola ni saa 10 usiku, baada ya kuwa wamekula nyama za watu ile saa 9. Wakishamaliza kula nyama, wanakutaja jina lako mara 7, wanaenda njia panda, wanatega ile kombola. Wanaweza wakaweka na ndimu au mawembe yaliyokatwakatwa pamoja na mkaa, wakachanganya na dawa nyeusi inayoitwa misabasawagu. Wakishaweka hapo, wanatega ile kombola mita 10 kwenda huku, mita 10 kwenda huku, mita 10 kwenda huku, mita 10 kwenda huku. Uwaga mimi nikifika njia panda nashangaa watu sana. Unakuta mtu mwananzengo anatembea njia panda, anakuta kama hapa ndo njia panda, wameweka chungu na hayo manyangara nyangara. Yeye anatoka huku anakuja, akifika hapa anavitemea mate, alafu anavikwepa hivi, ndo anaenda. Ukifanya hivi haujavishinda, kwa sababu hivi hii hapa ni rada yao, ni dira yao, ni chambo chao, ila mtego unakuwa hapa hapa. Kuanzia hapa kuna mlambo kuja mpaka hapa, ukitoka hapa kuja mpaka huku kote ni mlambo. Haya, kwenda huku kote ni mikosi na huko. Kwa hiyo unakuja hivi unayakanyaga, unafika hapa unayapa na mate yako. Twe.
Halafu unayakwepa huku unayakanyaga, unayavuka tena unayakanyaga. Sikiliza nikwambie, hakuna namna ya kumkwepa shetani kwa akili za kibinadamu. Dawa ni moja, uwe na jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Sisi tuliookoka hatuyaogopi haya, maana ni manyangarakata. Tumeoshwa na damu ya Yesu. Hey, hey. Unajua siku moja nikawa nimeenda kuhubiri Injili pale mkoa wa Tabora pale wilaya moja ya Igunga, mji mmoja wa Ziba. Nimehubiri pale Injili nikamaliza, mchungaji mmoja akawa amenijia akaniambia, Katekela, hapa kuna miti, hii miti ni ya machifu, waliipanda barabarani, inaabudiwa. Wakati barabara ya rami pale inatengenezwa, Wachina walijaribu kwenda kuikata. Kilichowapata, walipata shida sana na baadhi yao wakafa. Kwa hiyo Katekela, usijichanganye kwenda pale, tulishatahadharishwa. Mimi nikamwambia hayo ni manyangarakata, ni mamende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Mimi nina kamanda wa makamanda, dawa inayoponya kila tatizo, jiwe lililokataliwa na waashi, kumbe kwa Mungu ni teule, mwamba ulioshindikana. Wakasema hata hiyo mbwembwe yako ukifika pale utakufa. Nikasema afe nani? Afe nani? Nilishakufa, nitakufa mara ngapi? Nilishakufa pamoja na Kristo, nikafufuka pamoja na Kristo. Nina nguvu kama simba, maana Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Wale watu wakasema tupinge, ukifika pale usiporudi wewe sisi hatumo. Nikamwambia yule mtumishi, leta kalamu na karatasi. Akaleta. Alivyoleta nikaandika, mimi Amiel Katekela naandika nikiwa na akili timamu, naenda kuchokoza mizimu ya Ziba. Kama ikitokea nikafa, hili kanisa lisihukumiwe na Mungu anisaidie. Nikasaini na saini yangu, mwanangu, tukaenda. Tumeenda mpaka pale, nikamwambia sasa, ili mjue kama machifu, watemi, mizimu, mizuka, utawala, vyama, shetani, Lusifa, majini ni matakataka, mende, mavi ya kuku. Mimi naenda kuyadharau yale mamiti, naenda kunya pale, na sio tu kunya na kukojoa, ishara ya dharau. Wakasema wewe mchungaji, wewe utakufa. Nikamwambia hebu nishikie simu yangu ili nikifa mpigie baba na mama, mwambie kijana wenu mwenda wazimu amekufa. Nikampa pasta simu, nikaenda pale huku nafungua zipu mdogo mdogo, nikafika mpaka kwenye ile miti, nikamwambia nyinyi ni mende, kunguni, viroboto, hamna lolote, mimi nawachonyola kwa jina la Yesu, na mjaribu mniguse muone. Amen. Kwa jina la Yesu. Nikashusha mafungu mawili pale ya madivi, halafu nikanyenyuka. Watu wanacheka wakasema, kama unajiweza kuna hiyo ngome ya Sinyenge, vuka uingie kule, chui atakula. Nikasema hiyo ndo nataka hiyo chui. Nikapanda Sinyenge, nikashuka kule ng'ambo, nikaanza kwenda. Mwanangu, nilikuta surprise. Kufika pale nikakuta kuna kichuguu kimenoga, wanakiita kichuguu cha majoka ya machifu. Nilipofika pale kwenye kichuguu, kucheki pembeni kuna chungu kimejaa damu. Kucheki kile chungu nikasema mimi nina damu ya Yesu Kristo. Nikakisanzaga kwa damu ya Yesu. Nilivyokipiga kucheki pembeni ya chungu, kuna hela 156,400. Nikasema surprise. Nikaanza kuogota mwanangu Msimbazi mmoja mmoja.
Zikaenea 15, nikaongeza tu 2,000 mbili tu tatu, na kale ka 200 200 tuwili, nikakusanya nikakong'ota tu uchafu uchafu, alafu nikaanza kuimba nyimbo ya 20%. Nimeajiriwa kwenye ajira niliyojiajiri, na nimesifika, utendaji wangu wa kazi ni mzuri, nimevumilia mpaka nimepata ujira. Kuangalia pembeni kuna kitenge kipya Super Wax Java ya Kongo pande tatu. Hey, nikasema hii mwanangu surprise ya mamangu. Nikakunguta, nikafunika, nikasema leo hatuli matembele na viharage visumbi nyama, hatuli madagadaga, leo tunakula kitimoto na kesho tunapiga supu. Hapa tuna Yesu Mgalilaya. Nilifika kwa wale watu wanaanza kuniogopa. Nikasema msiniogope, sijachizika, sijabadilika. Pasta upo? Nikasema nipo baba. Ni nini? Nikasema hii hapa hera, twende tukanunue kitimoto. Tukaenda tukakuta kitimoto hakipo, nikanunua kuku 4. Chinja chinja pale mwanangu, ikapikwa rositi tamu mwanangu. Hiyo siku hatukula maharage, tulikula supu ya kuku, tukasokota na wali hapo. Alafu nikaangalia ile hela ilikuwa 156,000, nikachukua 16,000 nikaituma kwa mchungaji wangu kule Kigoma, nikamwambia pasta, zaka hiyo. Akapokea. Ananiuliza imetoka wapi? Nikamwambia mwanangu, usiulize ulize, Bwana amenipa kazi na amenilipa mshahara. Machifu wa Tabora wakaanza kutangaza, huyu mtoto siku tatu hazipiti atakuwa amekufa. Matokeo yake tangu 2017 mpaka leo ni 2023, miaka 5 imepita, na mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma. Jamani, haleluya! Habari ya mjini, kuwa na Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo haya magonjwa haya mnayoyaona yanatengenezwa na wachawi mengi, na masaa yake ya kutengenezwa ni matatu katika saa 24. Utabiri wa magonjwa ni saa 11 alfajiri mpaka saa 1 kamili asubuhi. Kutengenezwa kwa magonjwa ni saa 5:30 mpaka saa 7:30. Kunuizwa magonjwa ni saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Na muda wa kuyasambaza ni kuanzia saa 6:30 mpaka saa 9. Muda wa kuyatega ni saa 10:15 alfajiri mpaka saa 11 asubuhi. Haya magonjwa yote, ukisikia ugonjwa wa kansa, kuna kansa za aina mbili. Kuna kansa inayotokana na matatizo ya uzembe wa utunzaji wa mwili wa binadamu. Kwa mfano vile ukianguka ukavunjika mkono, ukachelewa kwenda hospitali, lile jeraha linazidi kutunga usaha, likianza kuoza tayari ni rahisi linatengeneza kansa. Maana yake huo mkono utakatwa. Lakini pia wamama wajawazito, ukiharibu mimba ikiwa ina miezi kuanzia 3 4, ukaacha kwenda hospitali kusafishwa, ule uchafu ukiganda zaidi ya miezi 3 unatengeneza uvimbe, na ule uvimbe ukichelewa kuufanyia operation au kuutibu, unaweza kutengeneza kansa ya kizazi. Huo unaitwa uzembe wa matumizi ya afya ya binadamu. Lakini kuna kansa inayotengenezwa kichawi. Hizi pressure zinatengenezwa kichawi. Hizi stroke unaijua? Stroke unaijua? Sijui mnasemaje nyinyi kwa lugha ya huku. Ile mtu anaenda hivi ni nini? Kunini? Kufanya Nisaidie aseme kuparalaizi, ndio hivyo, kuparalaizi.
Kuparalyze.
Huu ugonjwa wa kuparalaizi ule wa hivi unatengenezwa kichawi. Ni kombola moja ambalo linaitwa Ibanze, inatengenezwa hivi. Ngoja nikwambie, nikisema nitafundisha uchawi, hebu niache. Kuna maji ambayo yanaitwa maji ya maiti. Yale maji wanayachukua wachawi, wananuiza na kondo la uzazi wa mtoto mchanga. Kuna miti fulani wanaenda kuchukua, ule mti wanaubaramua, magome yake wanayaanika saa 7 kamili mchana mpaka saa 9. Kwa nini haya masaa wanayatumia sana wachawi? Kuanzia saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30, saa 8 huwa ni masaa wanaita sunny day, wanamkabidhi shetani siku. Ndio maana wafuga majini wote huwaga wanasimama hivi, wanaliangalia jua mpaka masaa yale yapite, wanakuwa wanamkabidhi shetani siku. Kuna miungu ya mapepo inapita angani kuwasaidia wale waabudu shetani, inawapa na madawa. Sasa wakishaianika ile dawa, kale kakiini kamti wanakachukua, wanakachonga, wanapata kajiti kembamba huku na huku, wanachonga kwa wembe. Wakishamaliza kuchonga, wanakatengenezea duara huku huku, wanakatengeneza mkuki, wanakazamisha ndani ya lile lichungu lenye maji ya maiti. Wanaanza kuyacheketa yale maji, wanachukua na maji ya ziwani, maji ya ziwa kama ziwa Victoria au Tanganyika, na maji ya baharini. Mara nyingi sana kwa ukanda wa Afrika wanachukua maji ya bahari ya Hindi. Wakichukua maji ya bahari ya Hindi huwa yanauzwa. Wakishayachukua yale wanachanganya, wanaenda kwenye maji ya kisima. Kisima ile alfajiri saa 11, yale maji ya kisima yana nyakati tatu. Kuna nyakati ambayo saa 8 usiku mpaka saa 11 kasoro alfajiri, maji ya kisima ni ya baridi kama barafu. Lakini ikifika saa 12:30 mpaka saa 2 yale maji ni ya moto kidogo. Saa 2:30 mpaka saa 5 ni ya baridi tena. Saa 6 yanapata vuguvugu. Ile vuguvugu linaenda mpaka saa 12. Hata raza inabadilika, inakuwa kama yana raza fulani ya miti fulani. Na ikifika saa 1 yanakuwa tena kama yanahita, yanaanza kupata joto. Sasa ule muda wa saa 11 wachawi wanayachota yale maji. Yale maji wanachota kama lita 1.5, wanakuja kumimina kwenye kile chungu chenye maji ya maiti na maji ya ziwani na maji ya baharini. Wanachanganya na haya maji. Wakichanganya pale, wanalitaja jina la yule mtu. Kama sijui nitumie jina gani? Nitumie Paulo. Si umeokoka bwana? Wewe ni nani? Paulo nani? Paulo Kadushi nani? Paulo Simoni Kadushi. Unaona? Wanaandika kwenye karatasi Paulo Simoni Kadushi. Wakiandika hivi, hii ni nyota ya familia. Paulo maana yake Paulo ni sapota kampani yake, sisi marafiki zake ambao tunaweza kumsaidia akikamatwa na hao wachawi. Lakini Simoni ni familia, ndugu zake aliozaliwa nao na wale wana ndugu. Ila Kadushi ni kiringe cha ukoo, mahurunati, yani mizimu yao. Kwa wakishaandika pale wanaanza kukuita wewe Kadushi, wewe ulikuwa unajidai wewe unayaweza, sasa hapa mbona nimekukamata. Wanalivuruga lile jina kwenye karatasi ndani ya yale maji. Wanapoyavuruga, kabla ustroko, kuna dalili tatu lazima uzione. Dalili ya kwanza, Utasikia baridi ambayo hujawahi kuisikia mpaka na kutetemeka. Pili, dalili ya pili, mwili mzima unauma, hasa upande wa kushoto, na unapata maumivu makali kama vile kuna kitu kinakubana na kusupply mwili mzima. Wakati huo unaanza ukisinzia, unaota kama unakutana na mavitu mengi unapigana nayo. Hayo unayopigana nayo ni wachawi wako wanakuita, njoo sasa, njoo, njoo. Ikifika saa 6:30 usiku ndipo lile kombora wanalituma, linaitwa Iranze. Wanaweka tenki la damu, wanaweka na damu, wanaita majini mahurunati, malohuni, mahuluni pamoja na takwa. Yanakuja kama kisulisuli, yanaruka. Yakiruka yanakuja mpaka pale ulipo wewe, kwa sababu wamekamata nguvu yako ya imani, wamekamata mamlaka yako ya imani, wamejua sapata kampani yako, wanajua na udhaifu wako wa imani. Lile kombora linakupiga hata kama unaomba, linafika linakugonga maeneo ya kifuani au begani hapa au katikati ya utosi, pa! Likikupiga utakachoona ni kizunguzungu sana, halafu unaona kama nguvu zinaisha, unajikuta unafanyaje? Unadondoka. Ukidondoka tu pale, lile jini maluhuni linaanza kukupinda mdomo mpaka unakaa hivi, na tayari mkono, mguu, wakija kukunyenyua ni mzito kama kilo 200. Wakikusemesha huongei, mate tu yanaanza uterende. Kwa hiyo wanaenda kukupeleka. Nisikilize, dawa ya mtu aliye stroke, first aid ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, sio mganga wa kienyeji. Maana hata waganga wana stroke. Sikiliza nikwambie, afu bahati mbaya hapa nimekuta waganga, nimeona hata anga hili waganga wengi sio waganga wa kienyeji, ni waganga wa kuiba uganga wa watu wengine, wanakuja kudanganya watu kwa mizimu tu ya mababu zao. Yaani wanatumia mizimu ya watu wengine. Makongoro yenyewe hawana, vifaru hawana, muzamili hawana, rada hawana, kaimu hawana, jaa hawana, afu wanajiita waganga nyakaragata. Si ni kuku hizo? Si ni kuku hizo? Yaani akija mchawi mwenye ACD kuanzia 80 anakula nyama. Unachezea hatari bila kujua. Kwa hiyo ule ukishapigwa, Yesu kama wale walio karibu na wewe wameokoka, kamata tu kichwani, kifuani na eneo la tukio. Unajua stroke inaanziaga wapi? Wengi mnawahi kujua ni kichwani, kwenye ubongo au mkono wa kushoto. Hapana, ubongo ni kompyuta inayopokea chochote, na ikipokea inakipokea na inakifata. Lakini connection ya stroke huwaga ni katikati ya mguu. Yaani huu mguu, huu mguu hapa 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 ndipo mtu anakamatwa hapa hapa, ndipo ukimdaka hapo haraka sana, ukakemea kwa jina la Yesu, fulani bin fulani, ninakurudisha kokote unakopelekwa, wakuachie, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Utamuona anashituka, na anatema yale mate. Yale mate unaona anatema ni udelende unaotokana na yale maji ya maiti. Kwa hiyo hao watu wananyanyaswa na milango ya kuzimu kwa kukosa watetezi, kwa kukosa wa kuwasaidia. Yesu alipofika Naini akakuta mtu aliyeonewa hivyo ameshakufa tayari, Mama yake analia, wananzengo wanalia, wamebeba mzoga wanaenda kuzika. Lakini Yesu kwa kuwa ana nguvu, ukimkimbilia yeye ni uzima. Yeye akawaambia shusheni jeneza, mama acha kulia. Halafu akalikaribia lile jeneza, akachungulia pale, akaweka mkono juu ya marehemu, akamwita kijana, amka. Roho ya mauti ikaachia, roho ya kuzimu ikaachia, kijana akainuka akawa mzima. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Unapenda niseme? Maisha yako yatakuwa salama kama ukiokoka. Hayo ni magonjwa tu mojawapo, stroke, na uwezo wa kukwambia kila ugonjwa unavyotengenezwa na kodi namba zake. Unajua wakati mwingine unaweza ukakemea tatizo lisitoke. Wakati mwingine tatizo halitoki kwa sababu lina kodi namba. Kila tatizo lina njia ya kuingia kwa mtu. Mfano, binadamu ana milango 14 ya nguvu za giza kumuingia, na kuna dalili 30 za mtu kuingiliwa na nguvu za giza. Lakini njia moja ya kuzitoa hizo dalili 30 na milango yote kuifunga huyu mtu awe salama, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10, kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za shetani. Iwe magonjwa, iwe umasikini, iwe laana za ukoo, iwe kukosa kazi, iwe kukosa ajira, iwe kukataliwa, kukosa ndoa, kukosa watoto, Yesu amedhihirishwa azivunje kazi zote za shetani. Anachotaka Yesu ni kitu kimoja: fanya maamuzi magumu, mpe maisha yako, okoka. Ukiokoka Yesu atakuponya. Ukiokoka Yesu atakuponya. Ukiokoka Yesu atakuponya. Sikiliza nimalizie ushuhuda wa mwisho nikuombee. Siku moja nikaenda kutembelea rafiki yangu kijiji kimoja. Nafika kule nikiwa ndani ya basi, nateremka ile basi, nikaanza kukutana na harufu kama ya mzoga. Wakati natembea tembea, akaniona mama mmoja akanijia, akasema, baba mchungaji, afadhali nimekuona, njoo twende umwombee mgonjwa wangu. Nikasema, nani huyo? Twende twende twende. Tunaenda hivi, nikaona ananipeleka kwenye nyumba, kumbe ile harufu inatoka kwenye hiyo nyumba. Nafika kule ndani, nakuta ni mama mmoja ambaye amefungwa mamipira na majagi mawili yako hapa, wamemziba na nguo, nzi waliomzunguka, yani utafikiri ni buchani. Nikauliza kuna nini? Wakaniambia huyu ni dada yangu ana kansa. Ilianza kuwa kansa ya ziwa moja, tumempeleka hospitali ya Bugando, ile kansa imekutwa ilishavamia ziwa la pili na tayari imesupply mwili mzima. Tunasubiri siku zifike afariki. Naomba umtamkie neno. Mimi nikasema sasa, nilikuwa na rafiki zangu wawili, wale rafiki wakaanza kutapika kwa ajili ya harufu. Nikawaambia sasa, nyinyi mkitapika, Yesu ametuleta kufanya nini hapa? Acheni twende tuombe. Nikamsogelea yule mama huku na mimi kichefuchefu kinapanda, nikakamata pua, nikajikaza, nikafika alipo, nikamwambia mama, ninalo neno moja kwako. Yesu ametembelea nyumba yako, uko tayari kumkabidhi maisha yako? Maana atakuponya. Yule mama alilia kwa uchungu, akasema, baba, hivi nitapona? Nikasema, naam, utapona ukiamini. Akasema, kama Yesu anaweza kunisamehe dhambi akaniokoa, niko tayari kumpokea. Nikasema, ninaye hapa.
Funika macho, akafumba macho, nikamuongoza sala ya toba. Nilipokemea yakalipuka mapepo. Na mimi nina utaratibu ninaouamini. Mapepo yakilipuka ndani ya mtu, hata kama bado masaa 3 afe, hafi tena. Nilipokemea yale mapepo yakatoka. Roho wa Mungu akaniambia, waambie waende hospitali wakapime, hana kansa tena. Nikamwambia yule mama, nenda kapime hospitali, huna kansa tena. Yule mama akasema mimi siamini. Nikamwambia tafuteni gari. Wakasema mchungaji, tumeshafukuzwa hospitali Bugando, tumeambiwa tuje hapa tusubirie, maana kansa ilishatafuna 86% ya mwili wake, kwa hiyo hatapona. Nikasema Bwana asema hivi, nendeni. Wakatafuta gari, kesho kutwa yake wakapanda, wakaenda Bugando. Wanafika reception, hospitali yote wanapisha, wanasema mpelekeni, mpelekeni, mpelekeni huko. Anafika hospitali, wanapima ile sampuli ya nyama, wakawasubirisha siku kadhaa, wanaleta majibu, wakasema huyu mama hana kansa, ila ana vidonda tu. Wakaanza kusafisha vidonda na kumpa dawa. Saizi tunavyoongea, yule mama ni mzima, anauza samaki pale Runzewe ya Bukombe, ni mzima. Yesu akiingia kwako, hata kama kuzimu imesema lazima ufe, Bwana asema hautakufa bali utaishi. Tuseme nini kwa Yesu? Simama juu, simama juu, simama juu. Najua Yesu yuko mahali hapa. Wingu la muujiza liko mahali hapa. Utukufu wa Mungu uko mahali hapa. Naona Roho Mtakatifu mponyaji yuko mahali hapa. Nami amenituma ninene habari ya kufunguliwa kwako. Umeonewa sana na wachawi, hawatakuonea tena. Yesu amefika kwenye maisha yako. Sema amen. Nataka niimbe wimbo mzuri wa kuabudu, halafu nikuombee. Wakati naimba huu wimbo, niombe ndugu zangu mlioko upande huu msogee hapa mbele yangu. Natamani tuombe pamoja. Bwana akuponye.
Mtaweza kidogo. Amtaweza kagamba tu.
Yesu tawala,
Sio nikamwambia inabidi wewe mtumishi pia. Weka jioni kaona kumpiga kakake
Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, wewe mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala.
Ende saidie. Kwani ndio unataka tukaongee tena? Kwa naye tu hapo pembeni pembeni. Kenya tu.
Sogea sasa Macho yako, tamka maneno haya mkutano wote, sema: asante Bwana Yesu kwa kunipendelea jioni ya leo. Umelituma neno hili kwa ajili yangu, maana unayajua mateso yangu na kile shetani alichokifanya juu ya haki yangu, wala mimi sikujua kama ninaonewa, maana mara nyingi niliona ni hali ya kawaida, lakini sasa Yesu, naomba uingilie kati vita hii. Tamka kwa nguvu, naingilia kati vita hii. Mimi sitakufa wala sitaumia, hata familia yangu. Kuanzia leo, magonjwa haya ninayakataa, vifungo hivi ninavikataa. Ninakuruhusu Roho Mtakatifu, pita katikati yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, nipishe, nipishe kwa jina la Yesu. Kama unaweza kuomba, omba pamoja na mimi, na kama huwezi, nyamaza kimya nikuombee. Katika jina la Yesu Mwokozi, hii ni saa ya kufunguliwa kwa watu hawa. Hii ni saa ya urejesho wa haki zao. Hii ni saa ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo vyote na mateso yote waliopatilizwa na shetani. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka sasa saa ya wokovu, saa ya uponyaji. Wewe Yesu uliyepita katika lile bonde la Naini, ukamkuta yule kijana akiwa amekufa. Haijalishi watu walisema nini, haijalishi watu walikata tamaa, haijalishi huzuni waliokuwa nayo, lakini wewe ulikuwa na neno la kubadilisha maneno, ukasema kijana amka, na kijana akaamka, akaweza kunena. Haijalishi watu hawa wamefungwa vifungo gani, haijalishi kuzimu ilitamka nini juu yao, ninatamka sasa kwa jina la Yesu, wewe vifungo, wewe magonjwa, wewe mapepo, wewe majini, haya katika jina la Yesu ninakuamuru, achia mwili huo, achia mtu huyo, achia, achia kwa jina la Yesu, achia wewe magonjwa, wewe laana, wewe mateso, haya achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya matatizo, kila aina ya changamoto, kila aina ya vifungo, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ni saa yako kuondoka. Waachilie watu hawa kwa damu ya Yesu. Natamka kufunguliwa sasa, natamka kufunguliwa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Mwokozi. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kuanzia sasa, hata kama uliumwa malaria, sasa iwe ya kutengenezwa, iwe ugonjwa halisi, hii ni saa yako ya kupona katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa damu ya Yesu pokea kuponywa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Lakini nisikilize sasa, tabia ya Yesu ni moja. Wale watu wote ambao amekuwa akiwaponya tangu wakati wake akihubiri, hata zama baada ya kuondoka mbinguni, nyakati za wanafunzi wake mitume na manabii, hata nyakati ya kanisa la Roho Mtakatifu, hata zama za leo, Ili muujiza utendeke na udumu kwako, Mungu huwa ana kanuni moja. Alisema hivi, tazama ninasimama mlangoni ninabisha. Kama mtu akisikia sauti yangu akaufungua mlango, nitaingia. Maana ya kusikia sauti ya Mungu ni hii injili kama hii ulivyosikia. Ila kufungua mlango ni yale maamuzi yako sasa ya kusema nimechoka na hali hii. Ninyi mnaompa pesa huyo baba, acheni kumpa, acheni. Ninasikitika sana kwa ajili ya huyu baba. Huyu baba nyota yake imechukuliwa. Kuna watu wanafaidika juu ya maisha ya mtu huyu. Kuna watu wanatajirika juu ya nyota ya huyu mtu. Hayupo hapa. Nyie mnamuona ni mwehu hapa, hayupo hapa huyu mtu. Kama kuna ndugu yake humu, hebu niombe nionane naye hata mara moja tu kabla sijarudi nyumbani. Sijui kuna mchungaji mtu mwenyeji hapa. Kama huyu ana ndugu yake, naomba nionane naye. Huyu baba nitaomba na atarudishwa alikofichwa. Huyu sio yeye huyo. Huyo sio mtu huyo. Huo ni msukule, ndio maana unaondoka. Huo ni msukule huo. Sio mtu huyo, sio mtu. Hayupo hapa mtu. Ameshauzwa. Ameuzwa mali. Amefanywa msukule. Na watu wa namna hiyo ndio wale nilikuwa naongea jana. Naongea kwa jina la Yesu. Kila mtandao unaofanya hizi kazi ukaaibike. Watakao thubutu kuroga kuanzia leo wakarogeke wao wenyewe. Na yule mtu aliyefuga hii misukule, ninatoa masaa 24. Ninatamka kwa jina la Yesu mbele ya jukwaa la Bwana, ninatamka masaa 24 ajisalimishe kuja kuokoka. Asipokuja Jumatatu nikiondoka, pastor, wiki hii haiishi, huyo mtu atazikwa. Maana ni wa hapa hapa, ni wa kijiji hiki hiki anayewatesa hawa watu. Ha, ise. Huyu baada ya nani? Unamjua huyo kijana? Nani anamjua huyu kijana? Wewe tuonane tu baadaye, unielekeze ndugu zake. Hawa watu walishachukuliwa misukule muda mrefu. Kuna misukule aina hizi, aina tatu. Nitakueleza kesho Mungu akitupa neema. Na hawa misukule aina zote tatu kuna uwezekano wa kurudishwa. Sasa bahati mbaya huyu mtu huyu ndugu zake hawana habari naye kabisa, ila hawajui kuna vitu vitatu ambavyo huyu mtu amechukuliwa. Huyu mtu huyu angekuwa mzima, familia yao ingekuwa matajiri, wangekuwa matajiri. Na tangu alivyochukuliwa huyu, familia yao imeshazimika mpaka leo. Hakuna anayefanikiwa, hakuna mwenye maisha mazuri, hakuna mwenye furaha. Hata waende wapi, nyota zao zote zimefungwa, na anayewatesa yuko humu humu, yuko humu humu. Katika jina la Yesu, wote waliofungwa vifungo kama hivyo, leo ni operation Musako. Magereza yaliyowashikilia yavunjike, yavunjike kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize, vifungo kama hivi ili viondoke, inahitaji maamuzi yako ya kumkabidhi Yesu maisha yako. Kama usipookoka ukawa na Yesu ndani ya moyo wako, muujiza utatokea hivi ninaomba, ila nikiondoka utabaki vile vile ulivyokuwa, maana muujiza unaenda na watu wake. Natamani Yesu abaki na wewe, natamani Yesu abaki na wewe, akusaidie milele.
Usionewe tena na mapepo. Sema amen. Walio tayari hata sasa kumpa Yesu maisha, yani kuokoka. Uliyepo hapa, inua mkono wako juu namna hii. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Nikuombee ulinzi wa Mungu. Nataka niombe na wewe. Wale mliompa mtu huyo hela, poleni. Muingie kwenye maombi mtaona. Na najua huwa anaombaomba hela kwenye maduka.
Nendeni mkaombewe. Nendeni mkaombewe. Nendeni mkaombewe.
Wafanya biashara, kama ningempata hata mmoja hapa, ningeeleza hali anayoipitia kwenye biashara zake.
Nendeni mkaombewe eti.
Maana wakiwemo wehu wa hivi, wenda wazimu wa hivi watatu, huwa kijiji kinafilisika. Ninyi mnaona ni mwehu, yuko kazini huyu. Hizo hela mnazowapa zinaenda kuzimu, zinachokifanya ni hatari. Lakini ukimpa Yesu maisha, hautaaibika milele katika jina la Yesu. Inua mkono wako nikuombee. Inua mkono wako, alafu mkono mwingine uweke kifuani namna hii, na ufumbe macho kama mimi. Naomba wachungaji tupande jukwaani tu vizuri. Tamka maneno haya, inua tu mkono hivi, sema: Bwana Yesu, kwa maneno haya umesema na mimi, na vile nguvu zako zilivyo na uweza, jioni ya leo nimeamua kukukabidhi maisha yangu. Naomba uniponye, unisamehe dhambi zote, lifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, tangu sasa nimeamua kuokoka. Ingia ndani yangu, uyaponye maisha yangu, ulinde hatua zangu, kwa jina la Yesu, amen. Sasa niombe wewe uliyeinua mkono, naomba unisogelee hapa karibu. Sogea, sogea. Wewe uliyeinua mkono juu, sogea. Wewe niliye nena nawe, sogea, sogea. Asante sana, asante sana, asante sana. Naomba wale watumishi wa Mungu mlioko huko nyuma, inua mkono wako juu namna hii, juu ya watu hawa. Nataka tutamke ulinzi juu ya watu hawa, uponyaji na ushindi juu ya maisha yao. Hebu funika macho yako tu, utulie, tukuombee. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, wewe ndiye unayelituma neno na wewe ndiye uliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Deni ya dhambi zetu uliilipa wewe msalabani kwa ile gharama ya mauti. Katika jioni ya leo Bwana, ninawataja watu hawa, ni watu wengi, lakini wewe unaweza kuwagusa. Ninatamka kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kulindwa dhidi ya milango ya kuzimu. Natamka kuponywa kwao, natamka kufarakanishwa na mabaya yote, kila nguvu za giza, kila milango ya kuzimu, kila mateka ya shetani, kwa jina la Yesu Kristo ninayaharibu, yasikae juu ya watu hawa, yasiyapate maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana, kila nguvu za mauti zikashindwe, zikakae mbali na watu hawa. Bwana, warejeshe furaha ya wokovu, warejeshe neema yako, utukufu wako ukakae kwao, Roho wa neema ukae kwao, Roho Mtakatifu jaa kwao, wafanye watumishi wako wakamshinde yule mwovu shetani, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu na Bwana. Wote tuseme amen. Sasa mmeokoka. Pigie Yesu makofi. Sasa umeokoka.
Baba mchungaji na askofu, toeni maelekezo mazuri kwa watu hawa, ni hatua gani wafanye ili washinde.
Nisikilize, nitoe maelekezo. Naomba vijana wote PAGT, vijana wote waliokoka wote, niombe watu ambao wameokoka mrudi kwenye upande wa spika ile pale, kwenye kile kiti kile pale, na vijana wote ambao wanaandika hao watu waweko pale, weko pale, andika jina lake yule huyo mtu kwenye kiti kile pale, kwenye kona spika ile pale. Na wale vijana niombe vijana msikae huko, wale hao watu muandike hao watu hawa. Hao watu andike majina yao hawa na jina lake na namba yake ya simu na anapokaa na mtaa wake na kitongoji wake. Sawa sawa. Nani nyie vijana kina Samueli, nyie kina Jacobo, saidieni kule, saidieni wakina Danieli. Saidieni Danieli pale, wako wachache mno. Msiondoke nyie mlioombewa mkaokoka, msiondoke. Mbaki hapo kwenye hiyo kamba, kwenye hiyo spika, kwenye kona ile. Na niombe muandike wote wale watu. Na kama hujaandikwa usiondoke.